Naam, ikiwa ni saa 6 saa za Afrika Kati, 7 majira ya Afrika Mashariki, na huko unasikiza Baraka1 TV. Na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Karibuni sana ndugu zangu. Tugusie hili swala mambo inazidi kuchanganya sana kwenye Baraza la Umoja Mataifa. Baraza la Umoja Mataifa limeweza kupigilia msumari, yaani pale wamekazia nyundo kuhusiana na kuweza kuondoka kwa Rwanda mu RDC, na pia kutaka airport ya Goma iweze kufunguliwa baada ya kikao kilichoikaliwa kati ya SADC M23, huku Umoja wa Afrika pia ukijaribu kuingilia ili kuweza kupata suluhisho kwa mambo yote ambayo yako yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Marekani imetoa kauli nzito, Ufaransa pia imetoa kauli zake na DRC pia imetoa kauli zake. Haya mambo tutagusia sana kuhusiana na yale ambayo yamejiri kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa. Kila mtu yuko na mtazamo wake na kila mtu yuko na namna yake ya kuona mambo na kufikiria mambo, lakini sisi kama waandishi wa habari ambao tuko na taaluma ya uchambuzi. Unajua kuna watu wengi ambao wanaweza kawa ni waandishi wa habari lakini hawana taaluma sahihi ya uchambuzi. Ya, sasa inakuwa ni hivyo sana. So watu wana confuse mambo, watu wanachanganya vitu kwa sababu ni mwandishi wa habari, labda you have a good voice, you are sounding good, lakini unataka kufanya kitu ambacho maybe you are not able to do that. So inabidi uachie watu wengine. Karibuni sana ndugu jamaa na marafiki. Namuona Kis Kandeze yuko UK, namuona Dafeza ale yuko pia UK, Daletisha yuko United States of America, Biondo Kilamba Mawe, big up sana bro. Yuko Rapids, Iowa. Ya Kiza Salum bwana, hatujaongea kitambo. Big up sana bwana Kiza Salum. Ndugu yangu Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Dieudonné Butoto Mesha kutoka Michigan, big up sana bro. Kazi kubwa ambayo mko nafanya. Big up sana kwa Asani Ramadhani Mashaka Ayamba, big up sana kwa Emmanuel Mang'ombe Elisha kutoka Nairobi Kenya. Big up sana kwa mzee wa state ya Maine. Yeah, big up pia kwa brother from another mother wote ambao wako wanaangalia Ejide Kizenga Tembele. Ya pia bila kumsahau Shabani King Suleiman. Wote hawa kuna zidi kuiangalia Baraka1 TV. So watu wapo wengi, wengine wote na watakieni kila laheri na kuendelea kusikiza Baraka1 TV kwa sababu kama tuko hivi ni kwa ajili yenu pia. Ya Dakiza pia big up sana dada. Yeah, big up sana for everything that you are doing for Baraka1 TV. We really appreciate. I appreciate everything. Yeah, kila single effort ambayo mko mna make for Baraka1 TV inani touch. Sasa tuko na B1 TV membership ambazo unaweza kuingia ukajiunga kwa membership ile, inakuwa ina facilitate juu ya kuwa unachangia. Unajua kuchangia TV kama hivi inakuwa inatutia motisha pia na kuwa natatua ile baadhi ya matatizo logistics, unajua transport, vitu kama hivyo, unaona? Yeah. Natamani siku moja B1 TV tukuona kwamba tuko na taxi inaandikwa gari ya B1 TV. Ile gari iko inaenda inafanya kazi za Baraka1 TV, na yote itatokana na kwamba mnachangia. Unaona kwamba B1 TV kuna pikipiki ngapi ziko B1 TV, B1 TV ziko zinafanya kazi kwa ajili ya B1 TV. Ni kutokana na ile membership ambayo watu mashabiki wa Baraka TV wanasema bo tuchangie B1 TV ili iweze kusonga mbele, wafanya kazi wanakuwa wako comfortable. So hiyo ni jambo la maana sana ndugu zangu, tunashukuru sana kwa ile yote ambayo mko mnazidi kufanya kwa ajili yetu, ni jambo la maana sana. Pia Operation Saidia Mzalendo. Na nilikuwa niko Fizi. Niko Fizi na nimekwisha kuannounce kwamba tumerudi Uvira. Tuko kwa plan na Lendi. Lendi tunaingia msiri mpya ya Operation Saidia Mzalendo. Bado iko inaendelea. Bado inaendelea ndugu zangu. So tunaingia mseria mpya. Kwa hiyo kama bado haujajiunga juu ya hii operation, sisi tunaendelea na harakati.
Tunaendeleza harakati. Kwa hiyo tuungane wote ndugu zangu, tusaidiane tuweze kusukuma ili gurudumu mbele, ili tuone tunaishia wapi na tunafikia wapi na tunafanya nini. Ya pia tembelea Baraka1 TV channel 2, iko pia YouTube. Ni kuandika tu Baraka1 TV channel D, channel D. Utapata mambo mengine ambayo yako yanazidi kuendelea kule. Sasa ndugu zangu, kwanza ni wapongeze wote Wakongomani wana Baraka1 TV kwa kuweza kuwa na ufafanuzi. Kuna watu wako wana upeo wa kudandanua mambo kuhusiana na hii swala la Bitakwira. Swala la Bitakwira limeweza kugusa, limegusa sana. Na binafsi nimeendelea kumtafuta Bitakwira, Honorable Bitakwira, na nimesha kumwandikia message mingi tu na nasubiria majibu kutoka kwake. Alafu nitakuja kuleteeni pia majibu yake kwa kile ambacho ule bwana Kiwelewele iko nasema kwa jina ya wazalendo, kwa jina la Bitakwira, kutaka kuchafua mtu tu. Unaona? Na Erasmus sasa hivi wakongomani wako makini, wako makini sana, wanaelewa na wanajua hata matonality kwamba hii sound haiko sound ya Mubembe, haiko ya Mufuliru, hii ni ya Munyarwanda, hii ni ya Pro M23. So wako wengi, there are many. Many of them wako wanafanya kusema kwa jina la wazalendo, kwa jina la wakongomani, lakini they are not real Congolese. Unaona? Yeah. Kwa hiyo kitu ambacho sisi kama tunapenda kuwa nazungumza maintes fois ni ili kutokukubali kuwa manipulated na ma-audio. Zaidi sana hizi audio. Unaona, sisemi vibaya ma TV zingine, lakini audio ambazo mko mnazikamata, watu wanakutumia audio direct, unatumia ile audio, unakuta kwamba maybe sometimes watu wanakuwa hawazisikilizi zote mwanzo mpaka mwisho. Ushaelewa? Na kitu kama wakisikiliza mwanzo mpaka mwisho kinaletaga pia matatizo kama hivyo. Unaona, sasa hiyo inaomba kuweza kuwa makini, makini sana. Ya kuwa makini sana ndugu zangu ambao tunafanya kazi hii. Na kuna vitu vingine ambavyo sio lazima tu tunavizungumza, basi ni lazima kila kitu kiongee. Vitu vingine unaweza kuviona unasema bo, hii ni siri ya serikali, hii ni siri ya taifa. Sio kila jambo tu upu. Sasa unatafuta nini? Viewers? Unatafuta nini? Kwa hiyo tujifunze sana kuwa na nidhamu katika kutangaza habari. Mwananchi ni mwananchi na nchi ni nchi. Unaona? Ndio maana mimi naombeaga mara mingi kwamba sisi ambao tuko ndani ya nchi hii, ambao tuko sehemu ambazo tunaona matukio jinsi yako yanafanyika, ni vema sana watu ambao mko mnatusikiliza kuweza kuwa na ule umakini pia. Unaona? Yeah, kila fasi Baraka1 TV tupo, kila fasi tupo. Nitakuletea habari za Walikale, nakuletea habari za Ruziba, na kuletea habari za wapi, habari za Beni. Niko na Bajunior Mumbere Mbakulirai wako Beni, niko na kina nani wako Kichanga, ndugu yangu ambaye yuko Bunagana, Goma usisemi, Bukavu usisemi. So habari ziko na kuwa ni za uhakika wakati huko unasikiza B1 TV. So ni hivyo tu, ni ka parenthese kidogo kwa ndugu zangu wengine waandishi wa habari channel mbalimbali, acheni kuwa mnatangaza mahabari ambazo ziko zinakwenda kwa kuwadharaulisha wazalendo na FARDC pamoja na serikali yetu. Tunajua kwamba tuna serikali, sometimes tuna watu wenye akili zao zinafanya ovyo ovyo jinsi wanavyojisikia, lakini hatuwezi tukadharaulika mpaka pale. Unaona, na hii yote inakuja na nini? Hata kama una matatizo, sawa, una matatizo labda na mambo ya nchi. Nilisema juu ya familia, swati huko na shida ya mfamilia, sio lazima kuexpose nje. Unaona, sio lazima kuexpose nje. Erezma.
Watu wanaelewa. Unaona? Kabla ya kuzama kwanza kwenye masuala ya Nations Unies, jinsi walizungumza kule, nilipenda pia uweze kusikiliza hii. Ukisikiliza hii pia inaweza ikakujenga kujua siri ya nchi, siri ya taifa, nini kifanyike ili kuwa naweka siri baadhi ya maneno ya taifa.
Papa Rajabu, tunashukuru zaidi. Ninashukuru sana sababu ulipewa ile kazi ya utangazaji na uko mchambuzi na unafanya analize ya kila kitu kenye kila mtu iko anasema. Ile ndio inanitia moyo zaidi, ninashukuru zaidi. Lakini acha nikwambie neno moja. Ule mtu mwenye alisema Bitakwira, kuna maneno alisema inayotakiwa kwamba M23 ipite iendelee mbele. Ule mtu ni mtu wa M23, usishindwe unamtafutia mbali, haikuwa mbali, ni mtu wa M23 direct, ni mtu wabo. Haiko kusema tu alipewa franga, ni mtu wabo wa karibu wa karibu wa karibu, bali mampatia maneno yenye anapashwa kusema, aichonge aichape vizuri vizuri, kama vile unavyofanya analize wa papa. Haiko wewe peke wewe ndio unafanyaka analize juu ya Bitakwira, si hatuyaikalaka meza moja naye, lakini Bitakwira depuis niko Kalemi 2011 na mpaka leo maneno ya Bitakwira na kwaka tofauti ya wenzake ba député wenye bako mu pouvoir ya Kinshasa, mu gouvernement yetu ya Kongo iko tofauti. Na visikushangaza, unaweza kuona ule mtu anaweza kuchongewa na ba député wenzake wenye bako mu gouvernement, weye useme hivi useme hivi, benye bako nyuma ya M23 banaweza kumsalire mwa ile njia juu banasikia wivu sana, banaona kama population ilishakuwa nyuma yake, balishamuona wasamani kuliko wao. Ile vitu vinaweza kuwa, ndugu yangu, ndio maana ya. Vraiment Bitakwira hawezi sema ile maneno papa, hawezi, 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 hawezi pale kuko batu benyi balichonga ile maneno bakaipatia ule baba wenjo seme sasa ni mutu wabo walitumikisha, ni mutu wabo walitumikisha kusudi bamusalire Bitakwira, bamuseme mubaya, bamupange majina mabaya, bamuchafue, baonyeshe kama hastahili, hafai. Ni batu benyi walichonga ule baba. Ne Bitakwira hawezi sema ile maneno hata siku moya, hata siku moya papa, hata siku moya, hata siku moya. Bitakwira mimi namjua, mimi namjua. Mubafulero kuko Bitakwira, kuko Kanyanduru huyu mwenye alikuwa député national wa kunivo ya Kalemi. Bale batu nilikuwa nabapenda sana wakati wanasema, wanasemea batu, wanasemea inchi, ni ba leader tena bote ni bafulero, nilibapenda sana. Ule mtu mwenye alisema vile ni muongo kabisa wa kweli, tena anatumiwa aseme. Na ndio maana mimi nakufurahiaka sana sababu wewe unafanyaka analize ya vitu na wakati unamaliza kufanya analize unavikase, unaonyesha kama hivi vitu havifai na havifai kweli kweli. Na mwenye iko na akili mkongomani hawezi fuatilia ile maneno wala aitie mwa akili kama ni kweli, ni uongo mtupu.
Na mimi ninajua ya kwamba ni uongo, ni uongo, ni uongo. Bamwache Bitakwira pale, ni mtumishi wa Mungu, anasaidia population yetu ya Kongo. Kungelionekana hata watu watatu baine benye wanamfuata kwa maneno, benye walitokea mkivu, si kama Kivu iko na watu benye wanaheshimiwa, ha? Lakini anajikuta iko ye peke, ha? Njoo vile. Asante sana. Tuko Ekenge ku radio yetu bwana, hatutaachilia kusema, tutasema ukweli na usemewe. Kama watashindwa kuvifanya, lakini tutasema, na tunakuwa na bahati, radio yetu inafika mbali. Tutasema na hatutanyamaza kimya. Asante.
Naam, sasa bila kupepesa macho ni kwamba hiyo tarehe 27 kuliweza kufanyika kikao kikubwa tarehe 27 kuingia tarehe 28 cha Umoja wa Mataifa. Na kama kawaida ndani ya Baraza la Umoja wa Mataifa kila taifa lina mwakilishi wake ambao wanaitwa ni mabalozi ndani ya Baraza la Umoja wa Mataifa. Ndani ya shirika hilo la Umoja wa Mataifa kuna masharti, kuna katiba ya Umoja wa Mataifa ambayo kila nchi mwanachama anaitembelea. Na swazi kama kuko nchi duniani hapa ambako haiko mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Ndio maana ikaitwa Umoja wa Mataifa, inakusanya mataifa yote ya duniani. Sasa katika chama cha Umoja wa Mataifa kuna zile nchi kubwa ambazo za zenyewe ndizo zinaongoza, ziko zile zinatoka zenye ziko na droit de veto, nchi ambazo zinaamuaga juu ya nchi zingine. Ushaelewa? Kuna wale wanachama wa kudumu wa Umoja wa Mataifa na hao wengine ambao ni wa muda. Wa muda ndio hizi nchi zingine, lakini wale wa kudumu ndio unasikia Russia, China, Ufaransa, Marekani. Ushaelewa? Hao ndio wanachama wa kudumu ndani ya Umoja wa Mataifa. Kuna Japan. Japan? Yeah. No. Wa Marekani ziko kama 6, 7, 8 hivi. Ndaziangalia afu nitakwambia. Unaona? Sasa katika hizo ndani ya baraza hilo la Umoja wa Mataifa, Rwanda bado iko inaonyesha kwamba yenyewe inakataa, hairidhiki na maamuzi yote ambayo yako yanachukuliwa dhidi yake. Rwanda bado iko inazidi kukataa kwamba yenyewe bado hawako wanaishiriki kwenye matatizo ambayo yako yanaendelea ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa kupitia baraza hilo hilo la Umoja wa Mataifa, mwakilishi wa DRC aliweza kufafanua na kuonyesha Umoja wa Mataifa chanzo haswa haswa cha vita ambazo ziko zinaendelea ndani ya DRC kilianzia wapi. Unaona bwana, chanzo kilianzia wapi? Licha ya Rwanda kila wakati inasema kwamba oh, sisi hatuko DRC, oh, sisi wala hatuko kule DRC, hatuko DRC, hatuko DRC. Inakuja kukutanisha kwamba katika nchi ambazo ziko zina support M23, nchi pekee ambayo iko na ile iko ina participate moja kwa moja ni nchi gani? Ni nchi ya Rwanda. Sasa ikabidi kuweza kumwelewesha mwakilishi wa Rwanda ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya nje ya Rwanda, Bwana Ndairagije, iko na jina moja kama hivyo. So ili kuweza kuweka misingi sahihi. Sasa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaitaka Umoja wa Mataifa iweze kutimiza lile agizo lake la nchi ya Rwanda kuweza kuondoka moja kwa moja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchi ambazo ziko na turufu ya Umoja wa Mataifa, zile za droit de veto, ziko nchi tano.
Ya ndio ambayo nilikuwa nasema ziko nchi tano ndio ambazo zinamiliki ile turufu ya Umoja wa Mataifa: China, Ufaransa, Marekani, China, Ufaransa, Marekani, Urusi pamoja na Uingereza. Unaona, yani nchi hizi zina uwezo wa kusema kwamba zipitishe kitu, zikubaliane kitu ama zikatae kitu wao wenyewe. Unaona? Sasa katika hizi nchi zote ambazo zimeweza ambazo ziko na ule uwezo wa kukubali na kukataa, nchi zote ziko contre agression ya Rwanda. Unaona, katika nchi zote hizi ziko contre agression ya Rwanda. Ndani ya Baraza la Umoja wa Mataifa kuna nchi wanachama 15 ambazo zina mabalozi wake 15 mle ndani. Katika hao 15 kuna watano ndio ambao wana mandate ya kudumu, ndio hao wenye wako na ile turufu, ile droit de veto, na wengine 10 au wanafanya mandate ya 2 years 2 years, alafu wanachagua tena upya, lakini wale watano ndio wa kudumu, ndio wenye mali yao. Unaona bwana, hao ndio wenye mali yao. Hao ndio wenye mali yao. China, Marekani, Ufaransa, Uingereza na Urusi. Na wengine ndio wanakuja kuja sasa, wanaingia ingia, wanaingia ingia, baadaye wanatoka, wanaingia, wanatoka. Kuna wanachama wa muda mfupi ambao walitumika miaka iliyopita: Gabon, Brazil, Botswana, Herzegovina, Nigeria, Lebanon. Miaka ingine inapita Ujerumani, Ureno, India, Colombia, Afrika Kusini, hivyo hivyo, lakini wenye kudumu kabisa ni wale watano. Sasa nchi zote hizi zimekubaliana kwamba Rwanda iko na agresse Congo, na wakafanya ile resolution ambayo iliweza kupelekea kwamba wakubaliane Rwanda iondoe majeshi yake haraka iwezekanavyo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Now, nini kinakwamisha Rwanda kuweza kuondoka DRC? Nini kinakwamisha Rwanda kuondoka DRC? Kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa waelewe ni nini? Rwanda haina uwezo wa kufair face na Nations Unies. Rwanda haiwezi pingana na Nations Unies. Lakini kuna kigogo mmoja kuna kigogo mmoja na kama si wawili ama watatu ambao nyuma ya pazia wako wanakula sahani moja na Rwanda. Kumbuka kuna nchi tano zenye haki ya turufu ziko na droit de veto. Nchi tano ziko na droit de veto. Wakati Marekani inasimama inazungumza, iko na kuwa nyuma ya Rwanda kinyume nyume. Ufaransa iko nyuma ya Rwanda kinyume nyume. Uingereza nyuma ya Rwanda kinyume. Unaona nchi ngapi hizo? Nchi tatu. Kunabakia nchi mbili ambayo ni Urusi na Uchina. Urusi na Uchina wanaweza wakakuwa na vipingamizi kadhaa, lakini havitakuwa na nguvu kwa sababu nchi tatu tayari ziko zina support kinyume nyume. Na ndio pale ambako kukosa kwa position ya RDC soit iende wapi iende wapi, ndio iko na create hiyo tema problem kwamba unakuta maamuzi ya direct hayako yanachukuliwa. Na katika hizi nchi moja tu ikikataa jambo, basi kama utaenda unaenda wewe peke, lakini nchi nyingine zimekataa.
So inabidi nchi zote ziweze kukaa kwa pamoja, zote zikubaliane, ndio kwa roho moja, tufanye hiki na mambo yanaenda sawa. Hizi ndio nchi ambazo zinaongoza dunia, ndio nchi ambazo ziko na maamuzi juu ya nchi zingine duniani. Ufaransa wanasema kwamba tunataka yote ambayo yamefanyika Rwanda ndio iko na support M23 hivi na hivi, lakini kuweza kufanyika namna ya watu kuongea, Rwanda itoe majeshi yake DRC na serikali ya Kongo iweze kuongea na magaidi wafanye hivi na hivi na hivi. Donc unazungukia pale pale. Marekani nayo inasema oh, inabidi Kongo, tunaona mauaji ambayo yako yanafanyika, M23 inaua watu mingi, watu wanateseka kule, aeroport ya Goma ifunguliwe ili watu kazi zianze, oh, nini na nini. Sasa ile kusema direct ya kutaka kwamba hawa watu waweze kuondoka moja kwa moja wanasema, lakini sasa mipango kufanyika ndio inakuwa iko na kaugumu, mipango ndio iko na kaukakasi, na ndio maana unaona serikali ya Kongo iko inataka kufanya ile mkataba wa madini kati ya Kongo pamoja na serikali ya Marekani, sababu Marekani ikishalainika ikipata ambacho inakitaka italashe Rwanda. Unaona? Kwa hiyo ni adui mombe njaa, na sioni kenye Rwanda itapatia Marekani ambacho sisi hatunajua, ambacho iko na wapatia iko na kitoa kwetu. Na kitendo cha kwamba hizi nchi ziko zinakuwa under pressure, pressure ni kubwa, kwa hiyo zinalazimika tu ziweze kukubaliana na DRC na zifuate mkondo jinsi ulivyo, na Rwanda ni lazima ikue iachiliwe, wala sio hata swala la kusema kwamba ni swala la kubembelezana na Rwanda, hapana. Unaona, yote yamekwisha kuzungumzika, yote yameongeleka, wameongea kila kitu na kimekwisha. Hapa ni action tu iweze kufanyika na Rwanda itoe majeshi yake watoke. Of course, tokea walivyoanza kuzungumza idadi ya RDF iko inaenda inapunguka. Sijui kama watu washaremarke. Ukiangalia gisi waliingia Goma, niko nauliza watu wa Goma, naongea na watu wa Goma, ambaye gisi waliingia Goma haiko ndio gisi wako sasa hivi. Achana na ambao walibakia mbolea sawa, na wengine waliingia pia baada ya mbolea kuwa zimebakia za kutosha, ambao waliingia Bukavu vile vile mbolea zimebakia, lakini na wao pia wanaonekana kwamba wamepungua. Sasa swala mambo aendagi vupu. Unajua wanasema kwamba ugonjwa unaingia pafu, ila kutoka unatoka mdogo mdogo, na ndio hilo ambalo liko linaenda linafanyika mdogo mdogo, mmoja baada ya nyingine, mmoja baada ya mwingine. Unaona, kupitia hii shirika la Umoja wa Mataifa ambalo wameweza kuzungumza haya mambo, serikali ya DRC bado tu iko inaendelea kupata chata na iko inaendelea kushinda kimataifa kupitia diplomasia. Lakini sasa shida yenye iko hapa ni nini? Kongo inalala, serikali ya Felix inalala sana, inategemea sana diplomasia, wakati diplomasia huku sur terrain inabidi nako pia kuweza kurenforce wazalendo. Unajua gisi tuliingia Katana, kuelekea Kavumu, adui c'est vrai hana nguvu, lakini kitu kidogo yenye iko inatucomplicate tu ni ile kitu kidogo, ili tukiresiri tu ile pafu, basi kumtoa adui Bukavu ni 0 seconde. Hapa Kamanyola 0 seconde, unaona 0 seconde kumtoa Kamanyola Bukavu ni 0 seconde, lakini kuna kakitu kadogo tu, na mimi haka sitakazungumza. Sitakazungumza ni kakitu gani, kwa sababu kale nikikazungumza ndio faiblesse yetu ile. Kale kadogo tu kale tukikaregle tu paf, serikali inasema okay sawa, hivi ni hivi ni chap, umeonesha chakula sio muhimu sana, sababu tunajua sie wazalendo wanapiganaga na kikwanga mfuko na ganyege. Sawa? Bo, sisemi kama chakula isikue, hapana, lakini chakula haitafanya usipigane. Ndio njaa basi adui anakuja unampiga moja kwa moja na kumtoa apre desert, yani akomba huko na kikwanga yako mfuko, ushapiga ikembwe yako pale, mambo ni sawa. Lakini msosi pia ni muhimu, ila aka ka faiblesse tukikamaliza mambo tena sawa.
Kwa hiyo serikali ya Kigali imeangukia pua tena kwa mara nyingine mbele ya serikali ya DRC ndani ya Baraza la Umoja wa Mataifa. Hizi nchi tano zote ziko upande wa DRC, lakini sasa kuna kaunafiki unafiki hivi kenye kako kanapita. Unajua ni nchi ambazo ni nchi pinzani, hizi nchi tano ziko pinzani, kwamba hawapendagi kuona umoya anaganye. Huyu akienda hivi huyu anambana, wewe akienda hivi huyu anambana, wewe akienda huyu anambana, lakini Mungu atasaidia tu DRC itajan sortir avec force ya wazalendo, si peke kwanza sur terrain, tutaenda tunafanya kazi kubwa, kisha wengine kule watakuja kuona. So haya ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa mchana huu. Tukutanane majira ya saa 9. Saa 9 bwana, tutazungumza hii mambo yote ambayo iko inaendelea, mambo ya mauaji Goma, Bukavu, wapi, Walikale. Ni lazima pia tugusigusia haya mambo ili kuweza kuyaweka mambo sawa. Hii mutualization force between UPDF na FARDC gisi iko inaendelea, iko inaendelea namna gani? Iko inaevoluer ai? Je, eske ni lazima tu na wanajeshi wa Uganda mu RDC? Eske wako wanatusaidia? Hayo yote tutazungumza majira ya saa 9.